Siri nzito ya maisha yangu
Tabia yako yani. Si unaiacha lini wewe mtoto wewe yani? Tabia yako kijijini unaileta mpaka huku mjini. Wewe bwana wewe, nyumba itakushinda hii.
Wow, kama nitama pale nitafurahi sana kwa sababu maeneo yenyewe nayo yamekaa vibaya. Sasa hivi natakiwa nihamie sehemu ambayo nzuri, hata bunge la mama ukija pale watu wenyewe waseme kweli mwanamke umekuja.
Sasa mumeo na mama yake
nzito ya maisha yangu imejificha, inanitafuna
wanadeti.
Kule kijijini tunalia ile mkate ile kitanda cha nini?
Teremka nikukaze.
Eh, tukaze.
Mimi hiyo picha hapo ndani mimi sijaielewa kabisa. Naomba nikuulize hapo. Hivi una hakika kabisa mimi mume wangu yule pale ni mama yake mzazi?
mapenzi ya mama,
Mimi napiga, nishai kumpiga Tyson yule migumi ya kichwa mpaka alitoka vinundu vya pua. Sasa usitake tupigane.
Mjomba hapo bwana unanidanganya. Mimi sioni umuhimu kina baba. Unaona mamangu, mimi toka nakuwa naona na wewe mazingira yangu yote unayajua kwamba mimi nimelelewa na mama mpaka hapa nilipo.
Nifanye mimi kwamba mimi ni mjinga bwana, mimi nakufahamu vizuri vilivyo, nimekulea mwenyewe. Usio kanikotisha yako mwanangu hapo mwezi hii nyumba ino na ino. Ingada ino na mwewe.
Hawa ni wanangu. Au amini niwanyonyeshe? Nyonya mwanangu.
Nimeshiba, nitaenda kunyonya nyumbani.
Unajua mjomba, ulinishtua. Mimi sizungumzia hayo mahusiano yale ya mtoto na mama.
mapenzi ya mama,
Ili mradi na sisi tuwakomeshe. Yeye anakuwa anatembea na mama yake na huku mjomba ni mama na wewe pia unatembea na mama yako.
Sawa. Sasa kama ni hivyo mimi sitapata talaka.
Wewe kuna nyanyuke hapo.
mapenzi ya mama.